Hamasa inayopatikana kwa ufaulu huu kwanza ni kujenga imani kubwa kwa wazazi kwamba kinachotoka hapa kiko sahihi, lakini pia jina la shule linakuwa linasambaa, lakini pia tunapata soko, tunapata watoto wengi, ongezeko la idadi linakuwa kubwa. Lakini pia inatia moyo kwa watoto ambao wanaendelea kuwepo hapa, ambao wa madarasa ya chini wanaongeza juhudi kwa kutamani na wao kupata matokeo kama wanavyoyapata wenzao waliomaliza shule. Athari za kuiba mitihani ni kubwa sana. Moja, kwanza unapoteza imani kwa wazazi.
Nikiwa kama mdau wa elimu, kinachotakiwa ni ufaulu mzuri, ni matokeo mazuri ya wanafunzi. Wanafunzi wanapofaulu, shule inajitangaza yenyewe. Kwa mfano kama hii shule, mimi kama mdau wa hii shule nilianza na sasa hivi na watoto watano. Mtoto wa kwanza sasa hivi anasoma udaktari, yuko mwaka wa 4, na mtoto wa pili naye anasoma udaktari Bugando mwaka wa 3, na mtoto wa tatu yuko Bugando pia anachukua masomo ya madawa famasia. Kwa hiyo kinachonifanya sisi tushawishike sana na shule ni ule ufaulu wa wanafunzi unapoongezeka. Naona ufaulu ndio unaotufanya tutafute shule kulingana na ufaulu wa wanafunzi. Kwa misingi ambayo ni vema ifanyike ni ile kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafundishwa kwa bidii zote na kuzuia wizi wa mitihani. Maana wizi wa mtihani unafanya shule inashuka kielimu, lakini kama watoto watafundishwa kabisa kwa umakini itawafanya wafaulu vizuri na sifa ya shule itaongezeka endapo wanafunzi watafanikiwa vizuri.
Jina naitwa Samuel Daniel, ni mwanafunzi nimehitimu darasa la 7 2021 Kadama English Medium. Siri ya mafanikio haya ni kujituma kati yetu sisi wanafunzi na walimu. Walimu walijitoa sana mwaka huu sana, wamejituma sana walimu wetu, hakuna kipingamizi, tunahitaji kuwapongeza sana, wamejitoa sana sana walimu wetu. Wametutafutia vitu vingi, wametusaidia vitu vingi sana. Kama ni vitabu wametusaidia, vitu vya kujifunzia vyote wametusaidia. Nasi kwa sababu tulisaidiwa, nasi tukaamua kusaidika, tuliamua kufanya kweli, kwa sababu tuliambiwa kwamba mwaka 2018 walifanya vyema, 19 kidogo wakateleza, 20 wakateleza zaidi. Sasa tukaamua tukafanye kweli. Sasa ndicho tulichokifanya. Masomo ambayo tulifanya zaidi kuna Kiswahili, Kiingereza, hisabati, maarifa ya jamii, sayansi, ila kidogo uraia ndio kidogo tuliteleza, kuna B kiasi chake, lakini masomo mengine unakuta kuna B moja au hamna B kabisa.
Naitwa Joyce Simta, nimemalizia shule ya msingi Kadama English Medium, wa pili kimkoa na wa kwanza kiwilaya. Sababu ambazo zimetufanya mpaka tumekuwa kwenye nafasi ya 9 ni zifuatazo. Cha kwanza, walimu ni wanafundisha vizuri na kwa weledi. Cha pili, mazingira mazuri ya kujisomea. Na cha tatu, tulikuwa tunapewa muda wa kuweza kudiscuss wenyewe.